Mungu anatukuzwa maishani mwa mwanadamu wa Mkristo wakati furaha yake, furaha ya Mkristo hii katika Bwana, hii katika yeye Mungu. Mungu anatukuzwa na kijitukuza kwa njia mbili maishani mwetu. Njia ya kwanza, Mungu anajifunua kwetu kupitia ufunuo wake, neno lake takatifu. Na hilo ni njia moja ambayo Mungu anatukuzwa, anajifunua kwanza kwa mioyo yetu. Na njia ya pili, Mungu anawasiliana na mioyo yetu, yani anaongea na mioyo yetu kupitia neno lake na ufunuo wake. Mungu hutukuzwa sio tu na utukufu wake binafsi, bali anatukuzwa wakati furaha ya mwanadamu hii katika maumbile na kazi ambayo ameyafanya. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 inasema, furahini katika Bwana ninyi wa Kristo, ninyi ambao mumeweka imani yenu ndani ya Kristo. Furahini katika Bwana. Tena nitasema, ninasema na ninasisitiza, furahini katika Bwana. Kwa hivyo furaha ya Mkristo hii katika Bwana. Furaha ya Mkristo haiko katika vitu ama maisha yake binafsi, lakini furaha ya Mkristo hii ndani ya Bwana. Zaburi sura yake ya 100 na mstari wa 2 anasema, mtumikieni Bwana kwa furaha, tena furaha. Kwa hivyo Mkristo anapomtumikia Bwana, kwa hivyo Mkristo anapoishi maisha inayopendeza Mungu, anaishi kwa sababu amegundua na amejua kwamba furaha yake ni katika Bwana Mungu. Zaburi sura yake ya 32 na mstari wa 4 anasema, jifurahishe katika Bwana. Kwa hivyo kazi ya Mkristo ni kutafuta kujifurahisha katika Bwana, sio katika ulimwengu, sio katika vitu ambavyo ulimwengu unaweza ukapana. Zaburi tena sura yake ya 32 na mstari wa 11 anasema, furahi katika Bwana na kushangilia wewe mwenye haki, tena wewe mwenye haki, wewe Mkristo, furaha yako ni lazima iwe ndani ya Bwana. Na mara nyingi sana sisi kama Wakristo tunasahau hiyo. Tunafikiria kwamba furaha yetu ni katika ndoa, katika familia, katika kazi, katika vitu ambavyo tunaweza tukawa navyo. Lakini Biblia inatukumbusha tena, inasema wakati tunataka Mungu atukuzwe maishani mwetu na utukufu wake udhihirike, ni lazima tujue ya kwamba inabidi tutafute furaha yetu ndani ya Bwana ambaye ni msingi wa maisha yetu. Zaburi sura yake ya 16 na mstari wa 11 anasema, mbele zake, mbele zake nani? Mbele za Bwana kuna furaha tele, na furaha yako na mkono wako. Kwa hivyo furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu na matumaini yetu yako katika Bwana. Tunapofurahi sio kwa sababu tumejaliwa ama tumepata vitu vizuri, lakini tuna furaha ndani ya Kristo, ndani ya Mungu, kwa sababu kazi ambayo ameifanya kupitia mwanawe pekee na kazi hiyo ya msalaba. Kwa hivyo ni kitu cha kukumbuka siku ya leo ya kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi, alituumba sisi wanadamu ili tuwasiliane pamoja naye na ili furaha yetu tuiweke ndani yake, sio ndani ya vitu wala sio ndani ya watu, bali ndani ya Kristo na kazi ya msalaba. Kwa hivyo Mungu tunasema asante kwa neema na kibali ambacho umetupa kuyasoma maneno yako. Tunaomba kupitia nguvu za Roho Mtakatifu wako atuwezeshe kuiweka furaha yetu ndani yako, ili panapokuja shida na matatizo yasitikise imani yetu, kwa sababu imani yetu hii ndani yako, na utupe nafasi ya Iona utukufu ambao unaokuja ili tuishi pamoja na wewe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.